Si kama unanielewa? Usipoteze tumaini. Kwa sababu nakwambia hivi, haya yanayoendelea mbele yetu, adui anataka kutuvunje moyo kabisa. Leo niliona maono. Leo usiku nikaona maono Mungu ameonyesha kuhusu, nikaona tawi lina majani yanapukutisha. Afu ile tawi likavunjika. Nikaona matawi kama matatu. Matawi matatu. Afu tawi moja linapukutisha majani, baadaye nalo likavunjika. Lilipovunjika ile tawi, nilipoamka maono, nilipoyaona ile maono nikaamka. Naona maono ya tawi limevunjika. Bwana akasema na mimi jambo hili pia. Rais tunaye. Analolisema rais ni wazo la Mungu kabisa. Kutokufunga nchi, watu wakae ndani, ni wazo la Mungu kwangu. Wakati Mungu amesema na mimi leo usiku, sikutegemea nitasikia zile habari nilizosikia kwenye. Kwa hiyo nilikuwa nakuja ibadani, Bwana akaniambia fungua angalia. Kuingia kuangalia kwenye nani hivi, nikashangaa ni kama lile wazo la Mungu limeongezeka nguvu moyoni mwa rais, kwa sababu ameongea kwa ushujaa mkubwa. Wakati Mungu amesema mimi usiku kwamba ameruhusu achukue maamuzi haya ili kutuepusha na janga la njaa. Kwa hiyo watu wote tumsihi Mungu aendelee kutuepusha na ugonjwa wa corona, lakini tusifunge. Kisifungwe chochote. Kwa sababu nikwambie mwanangu, hata nyie mnaodai kwamba tufunge tukae tu ndani, mtakula nini? Hata tu waze kibinadamu, tuache sasa, hata waze kibinadamu, utakula nini baada ya kufungiwa? Uwekwe ndani saa hizi, utakula nini? Wakati wengi wetu saa hizi tunapata hela kwa kudunduliza. Kwa hiyo target ya shetani ni kutaka tuumie huku tunajiona. Kwa hata kama kuna wanaotakiwa kuondoka wafe, basi tuombe Mungu awasaidie. Lakini hili linalokuja mbele ni kubwa kwa hili, atuepushe kwa staili hii kama alivyofanya kwa Yusufu. Hakumwepusha kwa maombi tu, walichukua maamuzi magumu ya kuchukua chakula na kuweka ndani wakati wengine wanakula, ili ule wakati ambao wengine wameanza kuishiwa, si tuwe na kitu. Na nakwambia tuzidi kumwomba Mungu kwa ajili ya nchi yetu. Yaani kama Mungu ameruhusu hili, ujue tumaini liko mbele yetu kubwa sana. Nakwambia kweli. Na hivi Mungu amesema na siku tumaini leo. Tumaini liko mbele yetu liko kubwa sana. Achana na hizo habari za kwenye mitandao, si dawa imepatikana hii ile ile. Sisi tunazungumzia habari ya usalama wetu. Mimi nilipokuwa nakuombea mwaka jana nilikwambia nimeona haya na lakini nimekuombea wewe uwe salama. Mnakumbuka? Na leo tena nakwambia kwamba liko tumaini Mungu analiibua kwetu.